Mahabusu siku 5 bila kupelekwa mahakamani. Unaangalia kwamba waliitwa na BASATA. Sasa mimi sijajua, labda kwa hapa Mbeya labda hatuna BASATA, labda hapa Mbeya hawapo, na ndio maana labda polisi wameamua wao kuingilia kazi ya BASATA, kwa sababu hii ilikuwa ni kazi ya BASATA. Tunaona kina Nay, kina Roma walipoimba nyimbo zao waliitwa na BASATA, walifungiwa hizo nyimbo. Hatukuona mahali wamekaa mahali fulani labda siku 5 mahabusu, hatukuona kitu kama hicho. Ila tunajiuliza na mimi kama mwanafamilia najiuliza kwamba ndugu zangu wamefanyiwa haya waliofanyiwa ni kwa sababu ya kile walichoimba. Kama ni kwa sababu ya kile walichoimba, na mimi nauliza ndugu zangu wamenyimwa dhamana, kwa sababu kikawaida kabisa ni haki ya mtu, ya mwanadamu, ya mwananchi yoyote kupatiwa dhamana kwa kosa walilonalo. Ni haki yao, dhamana ni haki yao. Sasa na mimi nauliza, wamenyimwa dhamana ni kwa sababu wanawaona nyani tu kama walivyoimba kama katika wimbo wao? Wamenyimwa dhamana kwa sababu wanawaona nyani tu. Kwa nini wanyimwe dhamana? Hapa kwa sheria za manyani huko ni haki wao kufanyiwa hivyo, lakini kama mwanadamu kabisa kwa kosa alilonalo, kwa sababu najua hawa hawana kosa kama la kina Mwabukusi lile ambalo walikuwa wamepewa la uhaini kwamba mpaka wanyimwe dhamana, wakataliwe dhamana, hawana kosa kama hilo. Ni kosa lipi ambalo walifanya kwamba wao mpaka wanyimwe dhamana? Lakini unajiuliza kina Roma wameimba, na najiuliza maproducer kina Roma wamesombewa vitu vyao, kwa sababu ndugu yetu Ezekia George Miliash wamekusanya kila kitu studio, mpaka adapter, yani mpaka nyaya za AV wamekusanya zile. Unauliza walioimba kina Nay huko, akina Nay mtajisikia vizuri wakijibu kwamba na maproducer wao na wao walienda kukusanya kila kitu mle studio, walikusanya vyombo, mic na kila kitu, na maproducer waliwashikilia na wao kwenda sijui kwenda kuhojiwa, na wao waliwashikilia. Hilo ni swali ambalo wanajiuliza, lakini mimi niseme kwamba hiki kitendo walichokifanya kwa ndugu zetu, sisi kama ndugu tunajiuliza ni kwa sababu akina Nay ni watu maarufu wanaojulikana na kina Roma Katoliki ni watu maarufu ambao wanajulikana, kina Diamond waliimba manyimbo, kina Nyegezi hapa waliitwa na kufungiwa, lakini hawakuchukuliwa hatua kama hizi. Sasa najiuliza kwamba sisi tunafanyiwa haya ni kwa sababu ni dhaifu au hatujulikani. Kwa hiyo yani hatuna ile nguvu kwamba labda kuna wenzetu huku nyuma ambao watakuwa na push jambo, au yani ni kwa nini, au ni kwa sababu tunaonekana nyani kama walivyoimba ndugu zetu. Naomba kuhoji kwa RPC, ameongea kwa habari ya Sifa tu mwimbaji na kosa lake, lakini hajaongea kwa habari ya Hezekia producer wake, na hajamsema kwamba naye anamshikilia na hajasema kosa lake. Nitafurahi zaidi endapo RPC akiongea pia na habari za producer na kukamatwa kwake na vyombo vyake kuchukuliwa. Hiyo itanifanya niwe na imani pia na taarifa zao na jeshi la polisi.
Kwanza mimi ninaitwa Alex Mwongosi, mimi ni kaka yao na hao vijana waliokamatwa Hezekia Miliashi na Sifa Bujune. Sisi ni familia moja, tunaishi pamoja. Na niseme kwamba jeshi la polisi kuwashikilia na kuwanyima dhamana, wanakuwa wamefanya ni kosa kisheria na wao. Kama ni kuwakamata na kuwashikilia kwa kosa hili, mimi naamini ni kosa ambalo lina dhamana. Itakiwa wao wamewapa dhamana, lakini tumejaribu kila namna ili waweze kuwapatia dhamana, lakini wamekuwa wakikatalia dhamana. Lakini mimi nafahamu kwa kosa hilo dhamana ni haki yao, hakukuwa na sababu yoyote ya kuwanyima dhamana. Na pia jambo jingine ambalo limekuwa ni baya zaidi, kila tulipojaribu kwenda kutafuta barua ya dhamana, inaonekana kwenye hizi ofisi za watendaji kuna maelekezo ambayo yameshapelekwa huko. Hao watendaji wanakuwa wanakataa kutoa dhamana, na mmoja akasema kabisa, akasema muwe na akili nyie, muwe mnajua kwa nini tunawakatalia kuwapa barua. Sio mnakuja tunavyowaambia barua hatuwapi, mnarudi tena na tena, sio mnabadilishana kuja, muwe na akili. Kwa hapa inavyoonekana ni kama wameamua kuwashikilia kwa makusudi, lakini kama kungekuwa kuna sababu ya msingi ingeruhusiwa dhamana waweze kupewa. Sisi tunachoomba, kama kuna uhalali wa makosa ambayo wanawataja nayo, basi wapelekwe mahakamani, lakini sio kuendelea kuwashikilia ndani. Tuwaombe jeshi la polisi kwamba kama mimi nahisi yani kabisa kwamba kuna jambo lingine, kwa sababu ukisikiliza kwenye maelezo anayotoa RPC anasema moja ni kwamba anataka kuchunguza uraia wa huyu binti Sifa Bujune. Sasa swala la uraia linaingilia wapi wakati swala lilikuwa ni wimbo? Kama shida ni wimbo, tushughulike na wimbo, lakini swala la kwanza kutafuta na uraia ni kwamba kuna jambo lingine tena. Lakini Lakini jambo lingine anasema tunataka kujua kama kuna mtu anayemtuma. Wao wameimba ni wao kwa utashi wao, sio kwamba kuna mtu mwingine ambaye yuko nyuma ya hilo jambo. Kwa mimi ningesema jeshi la polisi, kama ni kosa wanaonekana wanalo, basi wapelekwe mahakamani, lakini sio kuendelea kuwashikilia ndani ya vituo vya polisi. Na kama dhamana ni haki yao, basi wapewe dhamana. Hayo ndio maombi yangu kwa jeshi la polisi.
Kwa majina naitwa Arunde Ibrahim Kyusa. Kitu ambacho moyo wangu unauma na unasikitika kwa dada Sifa ambaye ameshikiliwa na jeshi la polisi mpaka sasa ni siku kama zaidi ya 4. Cha kwanza kabisa nimeusikiliza huo wimbo ulivyoimbwa, ni kwamba ni uhalali kabisa na ni kitu ambacho ni cha kweli. Mimi mwenyewe hapa nilipo nafahamu kabisa au nimesikia malalamiko mengi kwenye mitandao kuhusu Ngorongoro, bandari. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko wazi sana. Naamini hata mwanajeshi yoyote au polisi yoyote anakuwa anafahamu hicho kitu. Lakini kitu ambacho nilitaka nizungumze hapa ni kwamba kama serikali haitaki challenge, sijajua sisi raia mtatuweka kwenye eneo gani. Hivyo basi katika huo wimbo mpaka mtu anaamua kutoa hisia zake kwamba mnatuona nyani tu. Ni kweli mpaka sasa kitendo cha kushikiliwa ni hivyo tu kwamba hao watu mmewatazama kama nyani, kwa sababu serikali kama serikali lazima mtambue kwamba mtu anapotoa challenge ya wimbo au maneno fulani, lazima nyinyi mchukue hatua kwamba hicho kitu mkifanyie kazi, au muite watu muwaulize kwamba ni wapi maeneo hayo watu wamekwama. Ni kitu ambacho mtu mnamshikilia alafu huyo mtu anabaki katika hali ya kupata shida. Mimi niseme tu kwamba challenge kwenye serikali lazima mpate, huo ndio uongozi. Ni kweli sheria hatuijui, lakini ni sisi wananchi tu lazima tusikitike sana kwamba ina maana serikali hamtaki kupata challenge.
Naitwa Anastasia Asma Simira, ni Mtanzania kabisa, na mimi ni mtu ambaye tuliimba pamoja na Sifa ule wimbo. Na nianze tu kwa kusema kama nilivyokwisha kusema mwanzoni kwamba ule wimbo haukuwa na shida yoyote na hautakuwa na shida yoyote, kwa sababu tulichokiimba hatukuanza sisi. Kuna watu wengi ambao waliimba. Kwa hiyo sisi ni kwa sehemu na sisi ambapo tuliimba, na yale mambo ambayo tumeyasema hatukuwa wa kwanza kusema, kwa sababu unaangalia kama swala la Ngorongoro, diwani wa Ngorongoro mwenyewe amekwisha kusema habari za ule mtoto kung'olewa meno, diwani wa Ngorongoro amekwisha kusema. Na swala la umeme, mbona mimi ni mwananchi katika eneo ninaloishi, umeme kukatika ni kweli, ni jambo la kawaida, hatufichi, ni jambo la kawaida, umeme unakatika. Kwa hiyo kwenye ule wimbo hamna kosa, kila tulichokisema kwenye ule wimbo ni ukweli kabisa, ni ukweli kabisa. Na jambo lingine linakuja hapa kwamba kwa habari ya producer hakuwa na shida, hakuwa na shida kabisa, kwa sababu yeye alichokisema ni sawa, yani yeye hana kosa lolote, hana kosa lolote na hata kuwa na kosa lolote, na vitu ambavyo vimechukuliwa vingerudishwa tu, kwa sababu ambao watu ambao tulitakiwa tukamatwe ni mimi hapa, lakini mimi unakuta nimeachwa nje, ameenda kuchukua producer. Unajiuliza hivi shida ni wimbo au kuna lingine? Maanake kama shida ingekuwa ni wimbo, si tungekamatwa sisi ambao tumeimba? Na sawa tungekamatwa, lakini swali linakuja tena, ni kwa kosa gani tungekamatwa? Kwa kosa gani? Kwa sababu tulichokisema ni kweli kabisa. Kwanza sisi wamekwisha kusema watu wengi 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 sana, na kuna habari nimeisikia, japokuwa nitasema tu sijaihakiki sawa sawa, kwamba kuna mtu amejinyonga Ngorongoro kwa sababu ya ugumu wa maisha. Na sisi kwenye ule wimbo tulishaongelea kwamba hali zimekuwa ngumu za maisha, kodi zimekuwa juu, na ukiangalia ni kweli, na huyo kijana amejinyonga kwamba maisha ni magumu. Ameshasema kwamba familia yake ameshatoa ujumbe kwamba familia yake ijue yeye amejinyonga, kilichompelekea kujinyonga ni kitu gani. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba yangu ni hayo. Ule wimbo una ukweli mtupu, hamna kitu ambacho tumebumba au hamna kitu ambacho ni uongo, isipokuwa tu kwa sababu ni polisi, kwa sababu ni askari, watajaribu tu kutafuta tafuta vya kusema kwamba watushikilie, lakini kiujumla wimbo hauna shida yoyote.